Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Hello guys, mambo vipi?
Yes, sir.
Hello, hello.
Yeah, nawasalimu kwa jina la Bingwa na Jumba la Washindi liendelee au vipi?
Tunakwambia wakilisha kitaa.
Wakilisha kitaa. Sawa, ni siku ndio wakilisha kitaa.
Ukisalimu kwa jina la bingwa tunawakilisha kitaa.
Yeah.
Sawa MC. Leo ni siku nyingine tena ambayo kimsingi tulianza siku ya jana Dar es Salaam Tanzania, na leo imekuwa siku mpya kwa wewe mtazamaji, na nikiwa ni episode ya pili na mchakato ni ule ule kuwatoa washiriki tokea Dar es Salaam, lakini kwenye Jumba la Washindi ambapo siku 70 zitawahusu mundani. Kama kawa Chief Judge, najua una energy ya kutosha.
Of course.
Jana ilikuwa kwaje kwanza?
I'm ready.
Jana palikuwa pazito, lakini of course nili expect tu kwamba Dar es Salaam ingekuwa kidogo siku nzito kutokana na wingi wa watu ambao wamekuwepo au vile ambavyo imepokelewa kwa ukubwa, which is something good.
Mabinti? Yeah.
So leo nafikiri tumejipanga vizuri na energy ya kutosha kabisa. Since jana tayari tulishapata experience ya kwanza from Dar es Salaam, so probably leo itakuwa poa tu.
Wow. Yes, GRB kidogo tu kwa jana ambavyo uliona.
Yeah.
Bwana, kama alivyosema Chief Judge, mimi napita humo humo, I said the energy is big.
Unaondoka humo humo.
Jana, leo, kwa hiyo mimi leo nahisi kama nimejipanga zaidi zaidi kwa sababu jana vijana walinishangaza sana. Kwa hiyo leo nimejipanga zaidi kwa ajili ya kumtafuta yule ambaye anatakiwa ingie mjengoni, nikiwa na Chief Judge na Tana pale na wadau wangu pale.
Yeah.
Akiharibika kitu leo. Nyama ni mwingi.
Tana, vipi ulionaje? Na wewe ndio bingwa msimu uliopita.
Yeah, bana.
Umeonaona kuna mtu yeyote anaweza akachukua ndinga safari hii?
Obviously, jana ilikuwa siku nzito, watu wamechangamka. So leo tuna expect more kutoka kwa washiriki. So yeah, we're here. Big energy.
Sawa. Zaidi ya meza kuu hapa ambayo inaongozwa na Alia, sio Haria, ni Alia.
Zangu.
Haria.
Kuna ile Haria,
Haria.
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 Rudi nyumbani.
Lakini pia tuna washikaji zetu ambao pia walikuwa washiriki wa Bingwa kwa msimu wa pili. Wong Lee, vipi jana ilikuwaje? Maana yake una maisha ya mjengoni.
Aisee, jana ilikuwa siku fulani ndefu sana alafu ngumu, kwa sababu nikijaribu kuangalia jana nilisubutu hata kuambia judge pale, nikamwambia Tana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tungefanyiwa hata sisi season 2 hatusingeona mjengoni, lakini nadhani itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ninavyoviona, aisee, acha tuone leo itakuwaje, lakini jana ilikuwa ni jana kweli.
Yeah. Sawa, mkali wenu
Sure.
Mimi kama nilivyosema wote tu kwamba kama nilichosema mimi.
ndio hivyo hivyo, unapita humo humo. Sawa, kumbuka ni siku ya pili kwenye msako Parimatch Bingwa Season 3 Dar es Salaam Tanzania, na hii ni episode ya pili. Sasa kwa sababu tulikuwa break kidogo, mimi sitaki kuongea sana, nataka nimbariki mshiriki ambaye ametokea jiji hili hili la Mzizima. Nakumbuka tuko Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam Tanzania, na ukifika hapa kuna historia kubwa sana. Hata washiriki wakifika pia wana enjoy kwanza mandhari hapo nje, wanapitishwa pitishwa, wanapozwa nafsi, kisha wanakuja humu ndani ni kwa moto, so chill hapo hapo.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Mwendo wa maelekezo. Habari za saizi? Jina langu naitwa Isa Juma. Nimefurahi kukaribishwa kuwa mshiriki wa Bingwa na naamini leo nakuwa bingwa. Nikisema mshindi kwanza, nimefurahi kwa sababu nishashinda. Mpaka hapa nishashinda. Jana nimeshinda hapa hapa na leo tena nikajua nitashinda hata jioni, lakini cha ajabu nimekuwa mshindi kwenye ubingwa. Inabidi niendelee kuwa bingwa.
Cut, sorry, namba ni K hapa. Isa Juma.
Naam.
Wewe unaamini kwamba wewe ni bingwa kwa sababu umeshinda jana na umekuja leo mapema sana, si ndio?
Leo nimekuja mapema na nikajua nitashinda, lakini pia naamini nitashinda kwa sababu siwezi kuondoka bila kushinda.
Una miaka 31.
Yes.
Katika umri wako wa miaka 31 umeshashinda vitu vingapi?
Katika umri wa miaka 31 nimeshinda vitu vingi sana. Kwa sababu cha kwanza, huwa kila siku ni lazima nishinde kuanzia asubuhi mpaka jioni nashinda. Pia ni nafasi mojawapo ya kushinda, yani kwamba ule uzima unaokuwa nao kwamba unashinda ukiwa we ni mzima na una afya. Wengine wana maradhi wako hospitalini, lakini pia wanashinda, sio kwamba washindi kwa sababu ni wagonjwa, alimradi kwamba ashaamka asubuhi na jioni imemkuta, ni ushindi mojawapo.
Haujawahi kushinda njaa?
Kushinda njaa muhimu, we hilo tena.
Mbona wako ushashinda?
Moja moja. Yuko nishashinda sana.
Wewe ni nini? Wewe ni comedian, wewe ni mwigizaji, wewe ni kitu gani? Ni dereva? Maana umeingia kama comedian fulani hivi. Wewe unafanya nini?
Mimi niseme kwamba kazi ninayofanya, kazi yangu ni udereva, lakini nina kipaji cha sanaa. Sanaa ina maana naweza nikasema kwamba naweza nikawa mwigizaji, nikawa comedian, ni character ambayo naweza kazi nikawa kama comedian au nikawa msanii tu wa kuigiza act kama nyingi, character kama character nyingine.
Umeingia kwa kujiamini sana kwamba wewe ni, yeah, kwamba wewe ni bingwa na nini.
Kitu ambacho mimi nimependa anyway.
Kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na watu wengine? Yaani kwa nini wewe uwe bingwa na sio mtu mwingine?
Kitu ambacho naamini cha kwanza, ukishasema najiamini, ni lazima ufanye kitu kutokana na kile ulichokuwa na uwezo nacho. Na pia ninachojiamini kuwa bingwa na kushinda, mimi tofauti na wengine, ni ile hali ya kujiamini, na aliyeandaa shindano naamini sitomwangusha. Tuseme kwa meza yote kwa ujumla na viongozi wote walioandaa hili shindano, sitoweza kumwangusha kwa hilo aliloliandaa.
Sana.
Mi sina la kusema. Naona nimejitosheleza.
Basi uwe na lata la kulia.
Okay, nimependa confidence yako, lakini kitu kimoja ambacho unapelea, kitu kimoja tu ni muonekano.
Yes.
Hicho kwangu mimi, max yako itakuwa chini kidogo. Sawa? Lakini everything else mimi yes.
So are we take it as a yes?
Yes. Yes, kwa sababu muonekano unaweza kuwa fixed.
Yeah.
Uonekano unaweza kuwa fixed, bro. It's a yes for me.
It's a yes for me too.
Ah, una yes tatu. Kuna dada yake. We bwege. Ah.
Roga vizuri.
Mwanangu endelea kushinda.
Mganga wake ali advice.
Asante.
Basi fresh, asante.
Bonge moja la confidence. Big time.
Unaweza kaenda bro.
Shukrani.
We, yes.
Mwendo wa maelekezo, mwendo wa maelekezo. Nisiposalimia vizuri itakuwa sio poa. Nashukuru sana.
Hongera mganga wako.
Mganga tena hapa tumpe hongera Mungu kwanza, afu mganga baadaye. Ila uhakika.
As a fix muonekano sasa.
Asante sana.
Yeah.
Sura yake kama
Kama mzuru.
Kumbe ndio umeona. Lakini ana
Nimependa comment ya muonekano unaweza kuwa fixed. Kwa hiyo Chief Judge hapo nataka tuambie kwamba kwa mtu ambaye ana kitu muonekano wake unaweza kuwa fixed.
yeah. Of course muonekano, unajua unaangalia na mtu ari yake.
Deny.
Yaani huyu ari yake imekaa kwamba I can do it. Yani I can do anything.
Yeah. I can try.
Yeah, I can try.
Huko ndani bwana kuko shwari na wala hakuna jambo lolote la kutisha kama jinsi tunavyokuwa na hofu nje. Huko ndani unaulizwa maswali ya kawaida na unatakiwa uyajibu. Ni kitu cha kawaida sana na nimefurahi sana kwa mshiriki wa bingwa.
Na majibu ya matokeo yako yamekuwaje kuwaje?
Huko ni yes tu zimetembea mzee.
Umefanya kitu gani cha msingi ambacho umemshawishi Chief Judge naye akupe yes, Garabia akupe yes na mwanetu Tana akupe yes?
Kuna wakati mwingine unaweza ukasema nimefanya kitu kikubwa sana, ikawa kumbe sio wewe uliofanya. Mungu akawa akakufanyia yeye kwa nuru zake yeye na rehema zake yeye. Umeona kwamba wengi kila mtu ana kitu ambacho kwamba ningeamini nikienda kifanya hiki kitakuwa hiki, lakini mimi naweza ngambia sikujiandaa na jambo lolote, nikasema kwamba nitapata confidence huko huko ndani, na nikifika ndani nahakikisha kwamba nafanya kile ambacho kinakuja kwenye akili yangu na ndicho nilichokifanya na ndicho ambacho kimenipa matokeo mazuri.
Kwa hiyo manake umetoboa.
Mimi nishatoboa baba.
Jina lako nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Isa Juma.
Isa Juma.
Yes.
Na umeshinda na unaendelea kushinda.
Nimeshinda na nitaendelea kushinda, na hata ndani nimeambiwa kwamba nimeshinda toka jana hapa hapa mpaka jioni, na leo yenyewe nitashinda, siwezi kuondoka mapema. Na hakikisha naondoka jioni, na jana nilishinda na njaa kwa kweli.
Basi fresh, shinda na njaa mwanangu.
Haina noma.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Niaje?
Safi, kwema.
Shwari.
Shwari kabisa.
Uko fiti? Hicho kiatu kina miaka mingapi hicho?
Niko shega.
Au sio cha kwako, amevaa babu na bibi.
Ah, hamna cha kwangu.
Kina umri gani hicho kiatu?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yes.
Ila maji kinaona kwa muda gani? Kwa mwaka mara ngapi?
Vumbi leo. Hii kwa ajili ya vumbi kutembea kwa siku ya leo.
Nalia mimi nalia.
Sababu jana nilikuja nikachelewa. Nimechelewa kuingia ndani. Ila leo ni vumbi tu ile. Yes.
Sifa tatu za mwigizaji bora.
Sifa tatu za mwigizaji bora. Sifa ya kwanza kushika script.
Sifa ya pili, najua hiyo tu.
Kushika script.
Yeah.
Basi itabidi ukaendelee kushika script nje bro.
No, no, no.
Eh? Kashike script nje afu next time ukija wewe script umeishika vizuri.
Hamna. Naomba nafasi nyingine mara.
Unajua maana ya Bingwa Show lakini sio Bingwa Show sio show ya kufanya maigizo.
Asante bro.
Naweza kuimba Kichina pia.
Ah, imba Kichina.
Hebu imba nisikie.
Imba tu tucheke hapo tuondoke. Eh, utaimba afu utaondoka.
Nimekaza nimeshindwa.
Imba.
Haitokubadilisha kitu.
富达西是多富达达西，多富达达达西，多富达比达金的帮，富多东达西，金多东达巴，富达巴达西多富多巴达西多富富达巴，吉多公多多的西达巴巴巴西的吉多巴达巴达费多富富巴西多五巴这西西西吉达西多古富巴巴费多古达巴西中东达西这吉吉中古中多富巴西。
Wimbo wako unatufundisha nini? Ulikuwa unamaanisha nini?
Mnichague kuingia katika Bingwa.
Ngoja kwanza, ina maana hicho ulichokifanya unahisi ndo sababu ya sisi kukupa yes?
Hapana.
Inaweza ikawa imetosha. Hapana.
Bro, kata kipande chake vizuri, alafu tukipost.
Nyingine.
Atenda mjini, sawa? Naomba kikate vizuri kipande chake, chunka panka chun, katuka tuka pu pu.
Atupe tu Instagram za Kenusa.
Bro, chunka punka tunka pum, bye bye, shum ba shum. Shum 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 bum bum bum. Pia. Shum pa chia.
All the best.
Asante sana.
Kweli umetuchekesha. Jamani, da kuna vilugha. Bado tunaendelea na zoezi la jana.
Ndo kwanza tumeanza.
Haria, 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 haria.
Ile haja ndo hatari ile.
Haria. Wow.
Mashallah. Binti mrembo kweli huyu.
Rasta pia
Wewe kuvaa nguo fupi hauwezi.
Fupi juu ya magoti.
Juu ya magoti hauwezi.
Unaweza.
Ndio.
Hawezi.
Umu siwezi.
Yes. Hawezi. Ukiwa mjengoni kuna swimming pool pale mjengoni. Unataka kuogelea. Utakuwa umevaa nini?
Napenda sana kuogelea na naogelea, na kuogelea haimaanishi kwamba nikiwa naenda kuogelea natakiwa niwe nimevaa vibaya. Yaani mimi na mwili wangu siwezi kujiachia sana, lakini naweza kuvaa nguo za kuogelea. Kuna zile nguo zinakuwa kama zina coat, zina kukava, lakini wanasema ina give beach, sexy, luxury plus confidence, pia kujisitiri, yani inakupa vyote kwa pamoja. Ndio ninavyoviprefer.
Mimi ni director. Nakupa task au nakupa role wewe kama actress, si ndio?
Yeah.
Na unatakiwa ukiwa nusu tupu. Unatoboa?
In a bikini.
In a bikini.
Yeah.
Sawa. Kwenye actress, kama mimi ni mwigizaji, kama ni role, ukisema actress hiyo ni kazi. Na kama umeamua kuwa mwigizaji unajua kabisa kuna baadhi ya role zinaweza zikafanya uvae hivyo. Lakini tofauti na kwenye role, yani nimeseparate maisha ya actress na maisha ya mimi binafsi. Mimi binafsi sitavaa, lakini in a actress, yani ina picha kama actress unaweza ukawa unapewa kabisa na mume na unatakiwa ubond naye kama mume, muwe na chemistry ili watu waweze kuenjoy unachokiona. I will play in a walk, lakini kwenye maisha ya kawaida siko hivyo.
Lakini mwili unakuwa ni wako huo huo au unakuwa umebadilisha?
Hapana, mazingira yanakuwa ni tofauti na kazi ni mbili. Yani hata kwenye judge, like unaweza ukasema pale nilikuwa kazini.
Ngoja, kwa nini wewe huwezi kuvaa nguo fupi? Ni kwa sababu hupendi kuonesha too much skin, si ndio? Au nitakuwa nimekosea?
Vitu viwili, na kuna kingine cha pili.
Ehe.
Cha pili ni perspective ya, ndio maana ni perspective inafanya nisipe.
Watu watakuonaje?
Sio tu utanionaje, yani perspective ya jamii. Watu, people judge what they see.
You don't want to be judged.
Hapana. I don't want to be judged that way. Yani
Oh yeah.
sijataka kuionyesha hiyo perspective. Sio kwamba siwezi, sicho ninachotaka kuonyesha. Ndio maana kwenye kazi naweza, kwa sababu ile ni kazi. Hata ukifanywa interview nilikuwa kazini. Lakini that is not mimi personally, sichotaka kuonyesha. Unaweza kuonyesha chochote unachotaka. Kwa hiyo wewe ndio unaamua watu wanakujaji vipi. Sio kwamba you don't want to be judged. Utajajiwa tu ukivaa nguo ndefu utajajiwa.
Ni scene gani ambayo huwezi kufanya?
Scene ambayo siwezi kufanya kabisa.
Au wewe uchagui?
Nachagua. Kuna sini nimewahi onyeshwa, sidhani kama itakuwa ni nzuri sana kuisema, ila kwa ukweli niliumia. Yaani mimi kama mwigizaji nikaanza kudoubt like this is happened for everybody. Ilikuwa ni sini na ilikuwa ni demo of course. Sasa sidhani, nahisi kama vile si vyema nikienda into detail, lakini ilikuwa
Ficha ukali wa maneno tu. We wanna know.
Ilikuwa sini ya nini? Ya ngono?
yeah.
Ile kunaumizana kabisa ile ile.
Kuna kitu kilifanyika kweli mpaka nikawa nauliza, yani mimi najua walichukua kwa sababu ile ni msanii mdogo. Sometimes ukiwa msanii mdogo watu wanaku overuse. Mimi najua wasingeweza kumpa ile role mtu mkubwa.
Ila hizo sina.
Kwa hiyo niliona wamemu overuse, of which mimi nisingekubali.
Waligusana. Sababu labda cha kuongezea tu. Moja kati ya sheria mjengoni inasema kwamba utafanya chochote chochote kitakachosemwa na bingwa. Yaani ni moja ya sheria kwamba wewe ufuate maelekezo. Kitu gani ambacho hutoweza kukifanya kikiongelewa na bingwa?
Sidhani kama kuna kitu Bingwa kitaniambia ambacho kitafanya nishindwe kufanya.
Tana kweli?
Sikasema hawezi kuvaa nguo fupi. Sasa kuna labda disco party or something.
Jacqueline Peter,
Yes.
yaani wewe una vitu lakini alafu hauna vitu. Kwa maana ya kwamba ni kwamba umejiwekea mipaka sana. Kitu ambacho mimi ninapokupeleka mjengoni pale, nataka Jacqueline watu muone aishi, lakini Jacqueline atakuwa na mipaka mingi sana. Yaani kitu ambacho kinafanya kwamba sio kweli. Mimi nijua labda umetoka kanisani leo sababu ni Jumapili, lakini kumbe hiyo ndio kariba yako.
Okay. For me, I beg to differ with everybody maybe. Sijajua Tana. Lakini mimi nimekupenda.
Sure.
Nimekupenda, una mrembo, sawa. Lakini zaidi nilichopenda ni kwamba you stand on your own na una stand kwenye kitu ambacho unakitaka wewe. Sijui unanielewa? Kwamba no matter how much siwezi, hii ndo misingi yangu, hii ndo niko hivi yani. Rules zangu ndo hizi, sawa. Na kingine ni kwamba mjengoni, that's a reality show. We want to see more of you, yani yourself, so kuigiza.
Yeah.
Sawa. Kwa hivyo for that nimekupenda. Nimejaribu kukupa maswali ambayo yatakuchemsha kidogo. You almost jikanyagad, ukavuruga, lakini still umesimama kwamba you know, I can separate work from reality and that's a good thing.
Yes. Yeah.
So for me, sijui wenzangu, mi nitakupa yes.
Thank you.
Sawa.
Kweli hata mimi naongezea hapo hapo. Mimi mwenyewe moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda iko. Ameweza sana kuonyesha kwamba yeye yupo tayari, yupo scripted huku nje, yani kuingia ndani atafanya kitu gani. Kwa mimi kwa uzoefu wa mjengoni, kwa kuwa
Kweli yake anaishi.
Yeah.
nimekaa mjengoni, mimi naungana na Chief Judge.
Thank you.
Hata mimi naweza nikasema kwamba wewe umekuja ni tofauti. Bingwa pia wanazingatia sana maadili. Na umependeza by the way.
Thank you.
Kwa hiyo mimi nitakupa yes kutokana na confidence, lakini pia kama alivyosema earlier, umestand on your ground, which is very good.
Msimamo.
Thank you.
Mboneke. Mboneke.
Unahitaji yes moja tu ndugu yangu.
Mboneke.
Mbona kama watu wamenikataa sana.
Kazi kwako. Lakini kula kwa wanaelekea.
Ila mimi nishakwambia kwamba una kitu alafu kama una kitu.
Yeah.
Sasa kwa hapo kutokuwa na kitu, watu ndio wameona kitu.
Yeah.
Basi na mimi naishi nao. Another yes.
Thank you.
Hongera.
So just yes.
All the best.
Thank you.
Nine.
Kwa kweli nimepata yes zote, ingawa moja ilikuwa kama inataka kuwa no, yani inakuja inakataa, inakuja inakataa, lakini nashukuru Mungu mwisho wa siku imekuja ikawa yes.
Hiyo ina goma goma, ilikuwa na goma goma ni nani?
Ni Garabi.
Ah, sema garawa.
Garabi.
Utalia. Ehe, ilikuwaje sasa? Tupe mchakato ulivyoingia nini?
Nimeingia nikasimama, of course nikauliza maswali.
Lazima usimame ukiingia.
Sawa, nikauliza maswali kutokana labda na sanaa yangu, kwa sababu kwanza maswali kwamba nimevaa nguo ndefu.
Kwenye sanaa nitakataa kuvaa nguo fupi kiasi gani siwezi kuvaa, nikawatajia. Wakaniambia kwenye sanaa ikitokea ni role natakiwa nivae inakuwaje? So nikasema kama ni role inamaanisha ni kazi. That's not me. Kwenye sanaa unaweza kuwa yoyote, lakini hiyo ni kazi. Lakini kwenye mimi sitavaa kwa sababu nikivaa mimi ndo sichotaka kukionyesha hicho kwenye jamii. Wakaniambia kwa hiyo unaogopa kuwa judge? Nikamwambia hapana, kwa sababu people judge what they see but you choose to show what to see. Kwa hiyo mimi sijataka kuwaonyesha hicho. So Garabia akaniambia kama ni hivyo ina maana nimejifunga, yani nipo in a limitation, yeah, nipo in limitation. Lakini that's not limitation, that is me. So kwa wengine wakakipenda kwamba that it's you, yani umeweza kuonyesha kwa sababu huyo ndo mimi. Yani huyo ndo mimi.
Wewe.
Ndo mimi sasa kwamba nina mipaka. Kwa hiyo kama na nimejiwekea hivi tokea nakuwa. Kwa hiyo
Ikapigwa yes.
Yeah, ikapigwa ile yes, kwa sababu mimi siamini kama utakuwa ufanye kila kitu kwenye dunia.
Kwa hivyo tu.
Hivyo tu.
Maisha ni mepesi.
Hapana, just be real with you.
Sawa. Kwa sister yetu amekwambia yeye amekuwa yeye tu na mambo amekuwa fresh. Kwa hiyo maana yake tukusubirie kama utaingia mle kwenye mchakato, si ndio?
Ndio.
Sema bye.
Bye.
Ni mchakato wa msako Parimatch Bingwa Season 3, na nikwambie tu leo imekuwa siku nyingine kabisa kwa sababu tulianza siku ya jana na watu walikuwa wengi kweli kweli. Leo pia imekuwa siku nyingine. So chill hapo hapo, lazima tupate washiriki ambao watakwenda kwenye mchakato mzima kuwapigia kura kuzama mjengoni.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Yeah. And also nataka nione kama atasimamia misimamo yake.
Namba yako ni ngapi?
Hii 1064 bosi.
Wewe ndo Karim?
Karimu Ibrahim, King Kita.
King Kita.
Yes.
Una nini kwenye kitabu hapa?
Aida yangu naandikaga mambo mbalimbali tu. Nikiamka asubuhi kuna kitu kinakuja nachora.
Aha, unaandika kulingana na tarehe na siku husika ama unachora tu? Kwa mfano leo umechora nini?
Ah, leo sijachora, nimeamka tu moja kwa moja nimekuja hapa.
Kwa nini ipo mkononi?
Waga napenda kuishika tu.
Ah, unapenda kushika tu.
Na ana begi.
Yeah.
Lakini begi si ungeweka kwenye begi sasa.
Nilikuwa napitia pitia, kuna vitu nilikuwa napitia pitia hapo nje.
Ulichopitia mara ya mwisho ni kipi?
Karibu tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, tumaini langu ubuheri wa afya. Hii sio the plane ya Official Zungu wala sio the storybook ya Profesa Jamal April Jamal Mustafa, bali hizi ni habari za kibingwa kutoka hapa hapa ubingwani Ujasirini. Jina langu naitwa King Kita Jasiri, King Kita funga kazi, Kita the deal done, Kita the king, the King Kita. Tayari nimeitazama ramani ya kibingwa, nimekuona mwili wako wenye milima, mabonde na maziwa, tena nayofoka foka, mimi naita saa sita sita. Yani hapa nilipo nasema kwa kinywa alafu kwa kufikiri, kwa kuwa wewe ni Habibi Lozi, kipenzi changu changama, mie na wewe mpaka milele. Komesha wachokozi wabaki kututazama, tuwatoe majasho ya nywele. Alafu nasikia habari MC Garabi anaona gere, mwambie akae tayari, maana bado movie hili ni trailer. Unafahamu kama Mwalimu Nyerere anachukia swala zima la ujinga na akili yake ikajikita katika somo la falsafa. Alikuwa na kawaida ya kuandika makala mbalimbali. Makala mojawapo ilibeba kichwa kinachosema matatizo ya ubaguzi wa rangi katika Afrika Mashariki. Pia alikosoa wazungu kwa unyonyaji, kwa kujifanya wanapenda maslahi ya mtu mweusi, kumbe wahongo, wafedhuli wala mali za watu.
Haya sawa. Haya sawa.
King Kita, mimi nimeshakuwa shabiki yako tayari.
Karibu sana bro, shukrani.
Yeah. Hicho ndicho ambacho umekiandika huko?
Yeah.
Kipo kwenye maandishi hapo? Eh? Okay.
Nimeandika.
Okay. Na inakuchukua muda gani kuandika hiyo?
Umeandika?
Kwa hiyo unaandika na kukariri kama mwandishi msanii anavyoandika nyimbo na
Kama nyimbo tu.
Mimi nimesikia nyimbo za wasanii, mashairi umepita mule mule
Okay.
Hayo pia nachukua, si ubunifu tu.
umebadilisha sauti.
Hata mashairi ya wasanii pia naingizaga tu.
Au sio?
Yeah.
Hivi waziri mkuu wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Waziri mkuu wa kwanza. Sokoine.
Kwa sasa hivi
Alikuwa ni Sokoine.
Kassim Majaliwa.
Wazanzibar.
Wazanzibari hapana.
Bwana mimi say yes bro.
Shukrani sana.
Yes, mimi natamani kuona mjengoni ukiwapa watu mashairi na
Yaani kila siku nitakuwa nachora bro.
hata ikitokea mjengoni wewe, hata ikitokea mjengoni hautochukua hiyo milioni 35, mimi naamini tayari Kuna simu zitaita sana bro.
Sawa sawa.
Yeah, all the best.
Shukrani sana bro.
Yeah, mimi nimekupa yes.
Shukrani sana.
Ulishawahi kufuatilia Bingwa bro? Bingwa umefuatilia?
Bingwa nimeona juzi hapa kwenye simu.
Yaani kabla ya leo, kabla ya kuja kufanya audition eh.
Kabla ya leo. Kabla ya leo, ya niliona pia kwenye simu.
Yaani uliifuatilia?
Ile hii iliyopita ile ambao umetoka si wa pili au wa tatu.
Eh?
Nikaweza kufuatilia ambao umetoka wa pili si wa tatu. Ile season 2.
Ah, ukumbuke. Eh, hilo ulifuatilia, yani au uliona tu hiyo?
Niliiona tu ile ya pili, season 2.
Sababu kuna kitu umesema, mbona sisi tumecheka hapa tuloka mjengoni tumecheka.
Kwa nini?
Sawa, tuendelee Chief Judge.
Umesema amejua nini?
Eh?
Kwa nini?
Tuambieni.
Ami yani alivyoniambia tu kwamba ni kila siku atakuwa anaandika. Nasikitika kusema haitakuwa rahisi. Ila acha tusikize judge anasemaje, Chief Judge.
Haya.
Yeah.
Talent uko vizuri, muonekano wako uko poa.
Sure.
Shukrani.
Unazungumza lugha ngapi?
Moja. Kiswahili.
Kiswahili tu. Eh? Kiswahili tu.
Kiswahili.
Kilugha
Ah, lugha
haujui.
Okay, kabila gani?
kikabila hicho. Mimi Mngindo wa Morogoro na Kilwa.
Hawezi kuzungumza Kiluguru.
Haya.
Hawezi kuzungumza Kingindo.
Hapana.
Sawa. Sawa. Yes.
Yes tu.
Shukrani.
Da, una yes tatu bro.
Hongera.
Shukrani sana.
Endelea kushikilia kitabu hicho, kina kitu.
Okay.
All the best.
Utafika mbali.
Hii ya tatu zimejaa tatu, hii ya tatu.
Lakini nenda kafuatilie mwanangu. Kafuatilie jinsi gani watu wanaishi mule, unaweza ukapata kitu zaidi ya leo.
Sawa.
Kila la heri.
Shukrani sana.
Asante.
Sawa.
Inabidi awe mbunifu.
Naona kama hafai kuka
Awe mbunifu, yani sababu sio tu
Awe na vitu vingi sana.
aside from hiyo nini mashairi.
kuongea vile ndo done.
Atenda kuteseka.
Na muonekano utambeba, atakuwa na vitu vingi.
Lakini huyu unajua ni mtu wa tofauti sana kati ya watu wote wamekuja.
Yes, katika watu wote waliokuja,
No tofauti.
Oh yeah.
yeye ame kitu yani amenyooka sana.
Ana kitu cha tofauti.
Tofauti na jana, sio?
Lakini anahitaji
Yes. Competitor yake alikuwa
Hiyo itampeleka hiyo. Ujamaa ni 11:56.
Yeah.
Ali Chama.
Hivi modo inalipa kweli?
11.
Ah, kwa uwezo wangu naishi mjini. Yeah.
Naishi mjini.
Yeah, na familia na watoto naenda shule.
Kwa ajili ya modeling.
Of course, lakini nafanya pia biashara nyingine.
Una tattoo ngapi?
Eh?
Una tattoo ngapi?
Tattoo nyingi kama sita hivi.
6. Kuna siri gani yani ya mtu kuinua chuma na tattoo? Yani kwa bounce.
Mi I like exercise, sinyanyui chuma. Mi nafanya mazoezi yote, nacheza mpira.
Ila chuma pia unainua.
Eh, mara chache sana. Sio sana. Yeah.
Chamak.
Naam.
Mambo vipi?
Poa, uko poa.
unajua na heshima yake jamaa.
Poa.
Nimefurahi kuona.
Eh bana, wewe ulikuwa hapo Bingwa season 1 eh?
Of course.
Hii ni Bingwa season 3. Umefikiria nini?
Ah, mchezo ni ule ule tu, wa hisia na akili. So hisia zikikupeleka chini, unafeli.
Hisia zikikupeleka wapi?
Zikikupeleka chini, unafeli.
Hasa ukilewa hauwezi elewa.
Kama una D mbili hapo, utaelewa.
Kuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo una familia sasa, familia umeoa?
Yeah.
Okay.
Kumbe umeoaga?
Yeah, nimeoa mimi.
Mbona lia kama unamjua sana?
NC namuona definitely.
Of course. Nimeoa.
Wow.
Namuona kwenye video za wasanii, kwenye runways.
Yeah.
Ah, unafanya na runways eh?
Yeah, I'm top model 2020, 2020 yeah. Male model of the year.
Ah, ni top model. Okay.
Swahili fashion, yeah.
Mimi namuonaga kwenye Born to Shine.
Family pia Born to Shine.
Familia eh?
Yeah. Just Fit, so a lot of things.
Okay. I just fit pia.
Yeah.
Yaani jamaa ungekuwa mbele kwa hizi ambazo amesemaje?
Hela nyingi.
Ela.
Hela nyingi.
Yeah.
Okay, so
Sijui yani you have mimi sijui, sioni sababu ya kumwambia no. Nahisi kama una kitu.
Yeah. Asante.
season 1 ulifeli wapi?
Mchezo wa hisia na akili, I told you. Kwa hisia zikizidi ukaacha kutumia akili sometimes inafelisha.
Kwa hiyo hisia zilizidi.
Yeah, huruma. So hisia hiyo ziko nyingi. Kwa hiyo kuwa na huruma kwenye pasipo kutakiwa kumuonea mtu huruma pia inaweza kukufelisha wewe mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna watu pia hahitaji kuonewa huruma sometimes.
Kwa sasa yani wewe mchezo unaujua.
Umeusoma mchezo.
Na uisi.
Ah. Okay.
Yeah, mchezo mimi naujua kwa hapo tu kwamba unaweza ukacheza kwa akili ukawa ukashinda, ukacheza kwa hisia ukashinda.
Oh yeah.
Kwa kuna mchezo miwili hapa, kuna hisia na akili.
Sana.
Mimi nitampa yes. Kwa sababu ana muonekano.
Thank you.
Yeah, na anajiamini pia.
Asante.
Anyone deserve a second chance. Kwa maana hiyo tulikuja season 1, umerudi season 3.
Yeah.
Naomba nikuone tena mjengoni ukiendelea kucheza michezo ya hisia na akili.
Asante sana.
Kwa kweli.
Yeah.
Asante.
All the best.
Thank you guys.
Hivi inakuwaje mtu hana hata tumbo hata kidogo?
Simu unafutia nini?
Chama.
Simu unafutia nini? Sasa akivaa suti atakuwa anavaa t-shirt tu hivi, t-shirt.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Heshima yenu jamani.
Fresh.
Good.
Naomba nione namba yako.
Hiyo brand gani umevaa?
Bottega.
Bottega.
Yep.
Kama kiasi gani hiyo?
15 nimenunua. 1000 T shillings.
$15,000
Yes, only this.
dollars.
T shillings.
Oh, T shillings.
Yes, told you.
Oh, safi sana.
Thank you.
Unaweza kutoa miwani? Nione macho yako.
Yep.
Kwa nini
Akiwa amevaa miwani alikuwa ananipa Barnaba vibes.
Yeah. Nimevaa kwa sababu nimetoka distance kidogo najua.
Najua.
Yeah.
Sawa. Lakini hapa mnajua.
Actually.
Una jina unique sana, Alfaxad.
Yes, sir.
Hiyo ni jina lako ama ni AKA?
Real name Alfaxad.
Siye kutana ile jina ise.
It's in the Bible. Mwanzo 11:12. You can check it.
Ah, ipo hiyo, Alfaxad.
Sure. Yep. Yeah, Genesis.
Maanake nini?
It's a name, ilikuwa ni list ya moja ndugu ya Yesu Kristo.
Oh.
So haina maana yoyote zaidi ya kuwa jina.
Ndugu yake Yesu, wewe ni TV host.
Okay, sawa.
Yeah, I can do
Tufungulie kipindi cha Parimatch.
Okay. Kipindi cha Parimatch. Okay.
Cha Parimatch Bingwa season 3.
Cha Parimatch Bingwa. Okay. Okay, let me use this as a mic, right?
It's okay.
Kutoka mwalimu wa sekondari.
Acha up. No, mic umevaa tayari unayo.
Okay, fine. Kutoka mwalimu wa sekondari mpaka kuwa msema chochote, yani MC, Master of Ceremony. Yes, hii ni big transformation.
No. MC sio msema chochote. Big no. MC sio msema chochote.
Msema.
MC ni master of ceremony.
Sure.
Kama ulikuwa na hiyo mentality ya kwamba MC ni msema chochote, toa.
Fine.
Futa.
Atetea kazi yake jamani.
Tayari. Sawa.
MC sio msema chochote, bro.
True, I appreciate, brother. Mistake, I did that. I understand.
Nakupa second chance.
Okay.
MC sio?
Msema chochote. Ni master of ceremony.
Kawaambie huko mtaani.
Sawa.
MC sio msema chochote, bro.
Sawa.
We are paid a lot of money because of this kazi.
Sure. I'm sorry.
Msema chochote ni mlopokaji tu.
I'm sorry, bro.
MC sio msema chochote, bro.
Basi baba, basi.
I'm sorry.
Sawa?
I admit that.
Basi.
Master of ceremony. Anakaa mheshimiwa rais pale, anakaa nani, unampa maelekezo anayafuata. Huyo ni msema chochote?
Hapana.
Anakurupuka tu.
Hapana.
Toa hiyo kauli.
Thank you.
Ebo.
Kutoka ualimu mpaka kuwa master of ceremony, nazungumzia MC. This is a big transformation kutoka ualimu mpaka kuwa master of ceremony, kitu ambacho
Basi wewe nawe ujui. Ah.
Chochote.
Ujui, wewe ndo msema chochote sasa.
Sema wewe naye msema chochote.
Una undugu na Ndaro?
Yaani wasema chochote.
yeah, is my young brother.
Ndaro ni mdogo wako? Kabisa.
Mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mdogo.
Ah.
Yep.
Sasa mbona comedy ufanye?
I do voice over za comedy lakini. Can I show it?
Ndaro kavaa kofia, yeye kavaa dread. Kofia chekundu. Mtakigoma.
Yes, sir.
Ah, bwana nani anaitwa?
Alfad.
Alfax.
Alfaxad.
Alfaxard.
Alfaxad.
Ndio.
Emfanya hivi namba yako.
Fax.
Me no.
Msema chochote? No, thank you. Next time, bro. Okay? Mimi hujani impress.
Can I have a last chance?
No.
Mbona umeingia kwa shamshamu afu umetoka yani kama ni spidi nyingi sana?
Well, it was fine, ni nzuri, lakini nafikiri kitu ambacho kimetokea ndani nilivyo Yes, I was trying to entertain.
Ugomvi sema.
Sasa MC Garabi, nilivyosema MC chochote, msema chochote, akamind akahisi kama ni disrespect kazi yake ya msema chochote. Hiyo jina lipo Uswahilini actually. Ndio jina ambalo msema chochote.
La. Yaani kirefu cha MC ni msema chochote.
No, in reality kirefu cha MC ni Master of Ceremony. Lakini kwa mtaani ili kueleweka kirahisi ambayo imezoeleka, sio? Nikasema msema chochote ili kuchanga. Ndio maana nilianza na Master of Ceremony ama msema chochote, kwa maana kwamba wale ambao wako mtaani hata lugha ya Kiingereza haifahamu wawe aware kuicap kwamba hao kumbe anamaanisha yule ambao tunamjua kwa jina la hivi. So nafikiri wao ndo wameshindwa kunicatch kwa sababu I don't know, but I was real and I'm sure mimi ni bingwa.
Kwamba wewe kwa hiyo Garabi akaamua kuwashia moto.
Nafikiri amecatch, lakini expression yangu everything, sidhani kama kuna kitu ambacho ningewashindwa. So nafikiri wenyewe walivyo catch tu wakaona isiyo issue.
Ikabaki tu msema chochote nenda nje.
Yeah, amecatch.
Umemind au?
True story, kwa sababu vigezo walivyovitaka na hata akitaka hata tukio like 1 hour, I know I'm smart even more than judges.
Mara ya mwisho hapo nimeona kama unaomba chance nyingine tena yani.
Yeah, nimwambia kwa sababu kwa maana kusema kwamba na chance nyingine nilikuwa nataka kwamba labda waniangalie, watoe kwanza ile catch, watoe ile catch walioishika, sio? Wawe neutral, alafu let's do it. Sasa tayari washakuwa na yeah.
Kwa maana yake hamna yes, hamna chochote, yani wewe kaseme chochote nje.
You see?
Da, poa mwanangu. Pole rafiki yangu. Sawa, huyu mwanetu bwana alivyozama mle ndani katika vitu ambavyo leo imekuwa ni hatari sana ni MC Garabi kumwashia moto mchizi wetu. Yaani kimsingi baada ya kusema MC yeye akasema ni msema chochote.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.